Habari za muda huu Watanzania wote kwa ujumla. Kabla mimi sijalala, nilipenda nizungumzie msiba ambao umeupata dada yetu wa taifa Wema Sepetu. Wema Sepetu ni moja kati ya icon kubwa sana nchini Tanzania. Ni dada ambaye alipata Miss Tanzania mwaka 2006, lakini pia akabahatika kwenda kutuwakilisha kwenye mashindano ya dunia kwenye Miss World. Sasa ndugu zanguni, leo amefiwa, amepata msiba wa mbwa wake kipenzi. Nimeona watu mtandaoni mnamtukana sana, mna crush mambo mengi kweli kweli, kadri ambavyo mmejaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu binadamu yoyote mwenye kinywa huwa hapangiwi jambo la kuzungumza. Lakini mimi kabla sijaenda mbali kidogo, nilihitaji tujaribu kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasemaje juu ya msiba. Nitafunua Biblia katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa 19 twende mpaka 20 tusikilize anasemaje. Katika kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa 19 mpaka 20 nitasoma tusikilize vizuri. 19 nasema, kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama, jambo moja la watukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Naam, wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili. 20 anasema, wote huendea mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi na hata mavumbini hurudi tena. Hicho ni kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 19 mpaka 20. Sasa mimi nilihitaji nijaribu kunena na Watanzania ama wana wa Afrika Mashariki. Nahisi ili tukio ndio limeanza tu kutukia. Mfano, nchi kama Marekani, matukio kama haya ni mambo ya kawaida sana. Baada ya kuwa tumesikiliza maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu, yametueleza wazi na ametuambia vizuri kwamba si mnyama si mwanadamu, wote tulitoka mavumbini na mavumbini tutarudi tena. Nchini Marekani yupo jamaa aliyekuwa akijulikana kwa jina la Paris Hilton. Huyu naye ni miongoni mwa watu ambao walifanya msiba wa mbwa wake. Tena si msiba kama huo wewe unavyofikiria wewe. Msiba ulikuwa ni wa foleni kubwa, watu wengi maarufu. Kifupi tu, watu wengi maarufu. Hivi vitu ni vitu vya kawaida sana, na si kwamba wanakufuru, no. Kwa kuwa Mithali 3:19 mpaka 20 ametuelezea kwamba si mnyama si binadamu, wote tu mavumbi, wote tuna pumzi moja. Sasa sioni kama kuna haja yoyote ya kuweza kuanza kumtukana matusi makubwa, eh? Vile tu ambavyo unajisikia wewe utukane unatukana, hapana. Wala sioni sababu katika hili. Jambo pekee la kuweza kuzingatia ni kwamba mnyama na binadamu kifo chetu ni kimoja, na sisi sote Mwenyezi Mungu alishasema ni lazima tulitoka mavumbini na tutarudi mavumbini. Mimi binafsi nichukue fursa hii kumwombea kwa Mungu kwamba majonzi yake yasipitilize sana kiwango. Maana ninajua ninaongea haya japo wapo wengine ambao pamoja na kwamba nimesoma neno la Mungu lakini bado mtatukana tu. Sasa kama wewe unaweza kupingana na Mungu utashindwa kupingana na mimi kweli? Ni jambo ambalo haliko. Kwa namna moja au nyingine nilipenda niwafikishie ujumbe huo mfupi ili kusudi muweze kumfariji dada yetu wa taifa. Kwa namna moja au nyingine anapitia katika wakati mgumu sana. Sina la ziada. Nawashukuru sana kwa kutega masikio yako wewe hapo mtazamaji ambaye umefuatilia clip hii mpaka mwisho. Lakini pia ninakuomba chonde chonde usisahau kunifollow kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok. Jina langu ni hili hili Luseba Luseba. Lakini pia nenda YouTube, yapo mengi sana ambayo nimekuwa nikiyafundisha, nikiyaeleza, nikiyatupia ili kusudi yaweze kuwa chachu ya mafundisho mema katika maadili ya Afrika. Kule bana usubscribe, lakini ucomment na ushare ili kusudi iweze kuwafikia watu wengi waweze kusikiliza. Nawapenda sana na Mungu awabariki sana.